Mtazamaji wa Bongo5 TV, bila shaka umesikia taarifa za msiba wa ndugu yetu msanii wa mziki Mbalamwezi kutoka The Mafik, na taarifa hizi zimeanza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii majira saa 5 usiku na mpaka sasa hivi tu taarifa tumekuja kuthibitisha huku Temeke, na tumekutana na ndugu ama wanafamilia kabisa, mjomba wa marehemu Mbalamwezi, na pia kulikuwa kuna kikao cha familia, walikuwa wasanii, kuna wa muziki, kuna Shetta na wasanii wenzake wa The Mafik. Lakini tunataka tuzungumze na mzee kidogo kuhusiana na hichi na huu msiba ambao bado hatujauthibitisha. Mzee, shikamoo.
Mara hali yako?
Safi, pole sana kwa msiba.
Ah, shapoa bwana.
Okay, labda hebu thibitisheni kweli Mbalamwezi hatuko naye?
Kwa taarifa ambazo tumeletewa na aliyokwenda amethibitisha kwamba huo msiba ni kweli. Na mimi kesho sasa nitakwenda ndo nitathibitisha zaidi.
Wewe ni nani kwako Mbalamwezi?
Mimi ni mjomba ambaye mama yake Mbalamwezi na mimi baba mmoja mama mmoja.
Tuko Temeke hapa, Tandika by the way.
Hii Temeke, lakini kata ya Tandika.
In Tandika. Okay. So msiba ndio umeshatokea hivyo, labda Mbalamwezi alikuwa anakaa huko ama ilikuwaje?
Mbalamwezi alikuwa anakaa huku, lakini baada ya kipindi yuko na wasanii wenziwe akaondoka huku, akawa anaishi huko Kinondoni.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa labda ni lini? Jana, juzi?
Mimi na kama wiki moja hivi iliyopita nilikuwa nimewasiliana naye, alinipa taarifa za chumba chake, kulikuwa na mpangaji alikuwa anamdai hela. Ndio hizo ndo taarifa zake ambaye nimeongea naye mimi kwenye simu. Na ndo sijapata tena, ndo mpaka nakuta hiyo taarifa za mauti.
Labda kabla ya taarifa za mauti kulikuwa labda kuna taarifa zote kwamba labda anaumwa na nini?
Kwa kweli hajaniambia hiyo.
Okay.
Hajaniambia hizo.
Alikuwa anaishi na wasanii wenzake, labda tayari mshakutana na wasanii wenzake hapa, tumeona mmezungumza vitu vingi, nini mmeafiki sasa kuhusiana na msiba kwa ujumla?
Kwa taarifa za marafiki zake ambayo kitu ambacho tumekiafiki walichokuja kuambia kwamba wao wamethibitisha kwamba huyo Mbalamwezi ndio yeye aliyofariki. Sasa hapa bado kifo chake kinatutatanisha kwa sababu wanasema wamemkuta yuko uchi. Sasa na ajali na vitu ambavyo kuwa uchi vinakwenda vitu tofauti. Sasa tunataka tuangalie hilo swala la kipolisi. Sisi ni kwenda tusikilize ripoti ya polisi inakuwaje.
Kwa sasa hivi hakuna taarifa rasmi kwamba watazikwa wapi na msiba uko wapi?
Hiyo sasa kesho. Baada ya kupukua tayari tumeshaona mwili wa marehemu na taarifa tunazileta kwenye familia, tutajua kwamba tunapanga vipi. Sasa tunaweza tukasema kwamba tutazika kesho, pengine tutakuwa maiti hatupati kwa ajili ya kufanyia postmortem polisi.
Okay, asante sana na poleni sana kwa msiba.
Asante, nashukuru.